Tusiwe kwamba kusipokuwa pamoja kwa mlengo mmoja wa siasa kunaleta uhasama. That's why you heard me and you hear me calling them my brothers. Even ndugu Gachagua, whom I don't understand, huyo simuelewi. Rigathi, yeye alienda huko Kitui akasema huyu Kalonzo hatumuelewi. Hey, I've never had a moment with him, but he is a wonderful lady who I gather is a pastor. Let us use this time to unite Kenyans. Na mahali kumetokea makosa, tusiseme tu a spade these days is a big spoon. It's a spade. Tukisema wananchi wa Kenya bado wanaumwa, wanalia, ni ukweli mtupu. Tusije basi tukajaribu kupaka paka, tukaweka polite language. Please do not weaponize food. I'll repeat, don't use food distribution as a political weapon to help you gain some mileage, because this is a time for you to reach out to these suffering Kenyans. Hatutaki kuongea sana because we have seen, I want to ask the governors in the affected areas wachukue msimamo. I would want them, if you really want to, don't want to weaponize food distribution, invite ndugu Raila aje aka flag off chakula huko Garissa na kwingineko na kwingineko. If you really want Kenyans to see that you mean well for them. Ama sivyo,